Nimewaiteni kwa mambo kama makubwa matatu. Kwa mara ya kwanza mwaka jana tumeruhusu Watanzania muingie kwenye sekta ya nini? Ya tumbaku. Na tulivyowaruhusu Watanzania muingie kwenye sekta ya tumbaku haikuwa bahati mbaya. Tuliwaruhusu muingie kwa sababu tunahitaji kujenga local content kwenye sekta ya nini? Ya tumbaku. Kwa sababu mkitazama sekta ya tumbaku, kampuni zote zilizoko hapa ni subsidiary companies za global companies, si ndio? Kwa hiyo decision making zinafanyikia kule kwingine, wanaamua volume, wanaamua kila kitu, sawa? Zao letu lilianguka kutoka tani 120,000 mwaka 2014-15 kama sikosei,
11, 11, 12,
11-12 mpaka tani 37,000 msimu wa 19-20, si ndio?
7 msimu uliopita 19 20.
Lakini kuingia kwa local companies na nini na competition ndogo mlioleta, leo zao tunaloenda nalo sokoni ni tani elfu sitini na ngapi? 68. Kwa hiyo tumeongeza uzalishaji wetu kutoka tani 37,000 mpaka tani elfu sitini na ngapi? 68. Zipo sababu nyingi. Makampuni makubwa yameongeza mahitaji na nyinyi mmetoka mmeingia sokoni, kwa hiyo ime bring some a little bit ya competition, si ndio? Lakini tulikuwa na makenikia mwaka jana, hatukuwa na makenikia msimu uliopita. Msimu uliopita mmenunua mpaka nini? Reject, si ndio? Na mimi nitaka nikuombe mkurugenzi, na msimu huu mkulima kama atapata soko la reject auze, asizuiliwe. Sijui tumeelewana? Mtoe vibali. Mimi ni muumini wa kufuata sheria, sawa? Lakini kama sheria inageuka kuwa ni mtihani kwa binadamu, sawa? Najitahidi sana kutafuta njia ya kutokuifuata. Sheria haituruhusu kuhusu reject, si ndio? Reject inatakiwa itupwe shambani. Sasa jiulize swali, mkulima kakaa shambani miezi 9, alafu ana tumbaku anaenda kufanyaje? Kaja mnunuzi anatoa shilingi 500, mia ngapi? Tumwambie asiinunue, itakuwa ni uenda wazimu. Sawa? Kwa hiyo kama mtapata deals za kuuza reject, sainini mikataba. Kokote kule sisi tutaendelea kuwapa vibali. Sawa? Na pamoja na kuwa sheria inasema tusi export green tobacco. Sawa? Excess ambayo haitonunuliwa haigeuki chapati. Si ndio jamani? Mahindi yasiponunuliwa yanaweza yakasagwa tukala nyumbani. Si ndio? Tumbaku tunaifanya nini? Tunaitupa. Kwa hiyo tutaendelea kuwapeni leseni za kuuza green tobacco. Lakini tunawashauri anzeni kutafakari kuingia mikataba ya kuprocess hizo tobacco hapa ndani. Mkipata business kule kwamba msikimbie mikataba mnayopewa na wanunuzi nje ya kukuambia kwamba nataka processed, sign. Tutakusaidia sisi kuongea na hawa wenye factories hapa ndani kwenye negotiation ili muweze kupata processed tobacco. Sawa bwana? Sijui tunaelewana? Yaani naongea na nyinyi polepole na kuendelea kuwatieni moyo. Sawa? Economy ya nchi hii ikishikiliwa na nyinyi itakuwa bora zaidi kuliko profit zinazopatikana kwenye sekta zikiwa owned na external entities. Mnanielewa ninachokiongea? That's why tunawabeba beba. Sawa? Na sisi maelekezo ya waziri wa kilimo Profesa Adolf Mkenda ambayo ametupa wizarani, mojawapo ni kufacilitate biashara za Watanzania. Mmenielewa? Kwamba we will be very happy tukitoka siku moja tukasema kwamba Magefa hakuwa kampuni yoyote, leo Magefa ni multinational kwenye sekta ya tumbaku, na sisi ndio kazi yetu. Sasa nimewaiteni kuwapa hiyo assurance kwamba Tutaendelea kuwapa leseni. Lakini mwaka jana mmenunua jumla ya tani milioni, kilo milioni 4. Si ndizo mlizonunua kwa ujumla wenu, zenye thamani ya shilingi bilioni 12. Sawa? Mmelipa wakulima bilioni 11. Sawa? Kuna miongoni mwenu hawajalipa. Miongoni mwenu hawajafanya nini? Hawajalipa. Na mimi nataka niwe mkweli kwa Grand Tobacco. Grand Tobacco imekuwa ni kampuni ya Kitanzania iliyoweka doa juhudi zinazofanywa na serikali. Huo ndio ukweli. Nadhani mimi kampuni ya kwanza kuipa kibali ilikuwa Grand. Ya kwanza. Huyu aliyekuja leo sikumbuki kama ndio aliwahi kuja ofisini kwangu.
Alikuja mwingine.
Alikuja mwingine wakiomba kibali cha kuuza tani 20.
Ndio, 22.
Tani 22. Na mimi wakati huo ni mgeni Wizara ya Kilimo. Nilivyowasikiliza, walivyonieleza, wakasema tuna tumbaku ipo mikononi mwa wakulima, lakini mimi nimepata soko Zambia, tunaweza kuuza. Nikaambia bodi wapeni kibali. Wakawapa kibali. Wakaenda kuuza Zambia, si ndio? Lakini hata ile 20 tons za kwanza kwenye kulipa kulikuwa kuna shida. Kulikuwa kuna nini? Kuna shida. Leo mmecreate deni la zaidi ya dola laki ngapi?
418,000.
418,000. Sawa? Haiwezekani mkaniambia leo, yani zile tumbaku zenye thamani ya dola 400,000 mlizichukua kutoka kwa wakulima, si ndio? Ukichukua mzigo, kuna haya, either mzigo upo store ama mzigo umefanya nini? Umeuzika. Hata kama nasikia kuna maneno kwamba oh, hatujalipwa, hatujafanya nini. Haiwezekani mteja umempelekea tani 30 ya kwanza hajalipa, unapeleka tani 30 ya pili hajalipa, unapeleka tani 30 ya tatu hajalipa, unapeleka tani 30 ya nne hajalipa, mpaka zinafika thamani hiyo ya dola. Kuna tatizo. Na moja ya shida ambayo inatukabili sisi, mzungu anaweza akaingia benki, nimeleta na leo watu wa CRDB, akiingia benki na briefcase na tai, akiongea mezani, level ya risk wanayoiona kwa yule mzungu, sawa, na hii sizungumzii ukabila jamani, na naomba nieleweke. Au akija muhindi, sawa, level ya riski wanayoiona kwenye uso wake ni ndogo kuliko level ya riski akija Mtanzania. Mnajua ni kwa nini? Trust, uaminifu. Msingi mkubwa wa biashara ni nini? Uaminifu. Sasa jiulizeni swali, sawa? JTI anadaiwa na wakulima, Alliance anadaiwa na wakulima, Premium anadaiwa na wakulima, eh? Kwa nini sisi ndio tunaodaiwa? First of all, unachukua tumbaku ya mkulima on credit, si ndio? Unaisafirisha, sawa? Unaipeleka kwa mteja and then unarudi unatarajiwa kuiuza, sawa? Mmechukua tumbaku yenye thamani ya bilioni 12, sawa? Mmelipa zaidi ya bilioni 11, sawa? Imebaki zaidi ya bilioni 1 na kidogo. Grand peke yake anadaiwa dola 400,000, zaidi ya milioni 800, sawa? Yaani kuna wakulima kule wanadai milioni 800. Na unapofanya biashara, nataka niwaulize nyinyi, mkifa mnaenda kuzikwa wapi? Uingereza? Mnazikwa hapa hapa, si ndio? Hamna nyumbani ingine zaidi ya hapa. Yaani unatakiwa ujiulize swali, huyu mkulima aliyeniamini kanipa tumbaku yake, sawa? Tumeruhusiwa na serikali Kwenda kuuza. Ni nini kili kuna nyinyi magefa nyinyi mlivyokuja kwangu mimi nilikuwa nawajua? Simjui hata mmoja kati yenu. Nilisema wapeni leseni muwasaidie because of two major reasons. Moja, kwa sababu ni Watanzania. Sawa? Namba mbili, because I trust kwamba hawa watu wanaenda kufanya kazi, they will make profit, profit itabaki ndani ya nchi na wao watapata maisha na wakulima watapata soko. Si ndio? Hii ndio tunaita local content. This is how you build millionaires ndani ya nchi. Sasa nyinyi ndio mmeenda kufanya biashara ya bilioni 12. Mi Bashe nina share kwenye bilioni 12 zenu. Profit mlizopata mmenigawia. So why you don't pay the farmers? Yaani huyu mkulima kakaa miezi 9 shambani. Hivyo anaanza kuandaa mabedi mwezi wa ngapi?
Wanane.
Wa 7, wa 8.
Wanane.
Tuseme wa 8. Mkulima anakaa mwezi wa 8 shambani, sawa? Wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4 mwishoni ama wa 5 mwanzoni ndio anaanza kwenda sokoni. Sawa? Huyu mkulima anakaa sokoni kwa miezi 10. Anakaa sokoni kwa miezi mingapi? 10. Sasa kama anakaa sokoni kwa miezi 10 na ni shambani kwa miezi 10, wewe unajisikiaje umechukua robota lake hujamletea hela yake? Jasho lake la miezi 10 muondoka nalo. Kwa sababu mimi naamini kwamba mnunuzi yoyote yule ukimpelekea tani 30 za kwanza, tani 30 ni sawasawa na dola ngapi? Wastani
60.
dola 60,000. Hajakulipa fedha, utampelekea tena nani tani zingine 30. Kwa hiyo grandi mnadaiwa Tabora, si ndio?
Ndio mkuu.
Mnadaiwa Chunya, si ndio?
Ndio mkuu.
Nataka kujua fedha ya wakulima inapatikana lini.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Nataka kujua. Jingine, nawashukuruni kwamba volume ya mwaka huu inaongezeka kutoka milioni 4 mpaka 17 million. Sawa? Nimewaomba CRDB wawepo kwenye kikao chetu. Najua mlishawahi kujaribu kuongea nao ikashindikana, na bado mimi naendelea kuwaomba CRDB wakae na nyinyi, wa study the nature ya biashara yenu, waweze kuielewa, kama kuna contracts, kama kuna LC, sawa, waweze kukubaliana mkama up na model ya kuweza wazidiscount, muweze kupata fedha za kama revolving, sawa. Na watu wa ushirika, yuko hapa mwenyekiti, yuko hapa mtu wa bodi, waweze kuwa facilitate namna gani mtaweza kutumia maghala, sawa, aidha ni ya ushirika na bodi iwasaidie ili hayo maghala yatumike kama collateral management system. Umenielewa? Kwa sababu wewe unaweza kuwa na contract leo ya kilo labda milioni 1, si ndio? Umekusanya kilo 100,000, umezihifadhi katika ghala. Unapozitoa, unaporudisha malipo yale ya kilo 50,000, maana kama unatoa kilo 100,000, benki ikupe fedha uzihifadhi hizo
Hela hailipo kwa mkulima.
ili mkulima aweze kupata fedha on time, tusiweze kumcheleweshea mkulima. Kwa hiyo hii ndio essence ya mimi kukutana na nyinyi. Na watu wa banks wako hapa, kila mmoja wenu muweze kujadili mwenye nani ana LC, nani ana contract. Kama mna hivi wangapi wana benki na CRDB hapa? Okay. Maana yake kama wana benki na CRDB is easy kukaa chini na kuongea. Na kama mna mikataba na track record zinaonekana, ni rahisi benki iweze kuangalia namna gani ya kuwasaidia. Kama watahitaji intervention, brothers wa CRDB, intervention ya wizara will be ready to support. Sawa? Tutengeneze models ambazo zitatusaidia, Kwa sababu hawa ukiwaambia wawe na collaterals kama za JTI na TLTC na Alliance hawana. Sawa? But we have a farmer, tunaye aggregator ambaye ndiye huyu, tunaye mnunuzi. Kwa hiyo tuna hizi what we need ni kulock hizi. Na wanapopeleka Zambia tunatumia ubalozi wetu vile vile ku trade nao. Kwa hiyo tukae tukubaliane namna gani wanaweza kufanya, tukaifanya hii kitu ikatokea. La mwisho kuhusu leseni, mtapewa leseni lakini in conditions. Sawa? Magefa tunawashukuru kwa kumaliza madeni, nyinyi mtapata leseni yenu bila shida leo. Mkurugenzi atawapa leseni, muendelee kwenda kwenye masoko. Ambao wana madeni Jespan na wengine mtapewa vibali na leseni kwa muda temporary, sawa? Ili muweze kuanza biashara. Tujue by when unamaliza haya madeni ya mwaka jana. Ukiniambia ndani ya wiki moja, mtoe commitment ya maandishi hapa. Kila mmoja aniandikie, mimi deni hili dola labda elfu ngapi nazodaiwa, hizi nitazilipa ndani ya muda huu. Sijui tumeelewana. Lakini condition nyingine, sitaki mtu atengeneze deni jipya kwa mkulima. Mnanielewa? Lakini sitaki mtu atengeneze deni jipya kwa nani? Kwa mkulima. This is very very important. Na this time sintaruhusu, nataka msimu unaisha umemalizana na mkulima. Sawa? Sisi tutaendelea kuwa protect. Kwa mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo. Kwa hiyo nitawataka bodi mkae nao jamaa wa grant, mfanye proper calculations tuweze kujua fedha za wakulima halisi zilizobaki zinazodaiwa ni kiasi gani. Na kule wanakodai, wasiliana na ubalozi wetu wa Zambia, wasiliana na ubalozi wetu wa Kenya. Sawa? Tuwasiliane na ubalozi kuthibitisha hizo kampuni zinazodaiwa. Sawa? Na kama kuna msaada wowote ambao kama ubalozi unaweza kutoa kuhakikisha kwamba hizo fedha zinapatikana. Umeelewa? That's number one. Hii project inayofanya, leseni wape hawa wengine, na kila mmoja haya hizi ahadi alizotoa acommit kimaandishi, uwapatie leseni. Sawa? Waingie sokoni, waende wakafanye kazi. Lakini watakaa hapa na CRDB, mtakaa nao muone namna gani you can talk to them, muone how CRDB, kaa tu shehe, how CRDB can, na hata kama kuna benki nyingine itajitokeza, lakini namna gani ambao ni wateja wa CRDB wataweza kusaidiwa financing. Sawa? Na mimi niwaombeni CRDB, we can guarantee you to work with you kuhakikisha kwamba fedha yenu haiwezi kupotea. Sawa? To design a model ambayo itatufanya hawa watu wapate fedha ili walipe wakulima. Crop itself can be collateral, si ndio? Mkija kule kwangu Nzega, si mnaweka kwenye ghala mpunga ndio collateral. Tumbaku can be the same. Kwa hiyo akawa anatoa ile inayoenda sokoni, analipa, anatoa ingine, ina revolve. You just need to give them a seed capital ambayo zingine zinakuwa ni revolving. Sawa? Kwa mimi naomba mkae hapa Francis na Stanley na watu wa CRDB na hawa mabwana muweze kujadiliana hili. Naomba wote ambao wanadaiwa waandike barua wanalipa lini, sawa? Wape leseni zao. Jingine nataka niwaombe, acheni kupiga dili na wale wanaofanya gradings.